Tuketi. Tuketi, watumishi wa Bwana. Basi sitachoka kumshukuru Mungu aliyenipa neema tena ya kusimama mbele ya watakatifu hao. Ninamshukuru Mungu sana. Sikustahili, lakini Bwana amenipa neema. Ninashukuru sana Baba kwa kunipa kibali, asante. Ninakushukuru pia mama, ninakupenda sana. Ushuhuda wako umenifanya niwe mwalimu mzuri. Na pia huwa nachukua notes zako ninazipeleka ninapoenda kufundisha watu wengine kuhusu habari ya utakatifu. Ndio kitu ambacho ninakipenda sana kuliko kitu chochote. Sipendi mafedha na magari na majumba, maana najua Magufuli aliacha, hata mimi Stella Richard nitayaacha. Amina wana wa Mungu. Mwalimu wa somo, mimi ni mwalimu. Napenda sana ualimu. Sipendi ualimu na upenda. Napenda sana mwalimu, naitwa Mwalimu Stella Richard. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nami ni katika mojawapo wa safari ya kwenda mbinguni, hasa safari ya nyakati ya mwisho ya utakatifu. Maana pasipo utakatifu hatuwezi kumwona Bwana. Amina wana wa Mungu. Somo letu litakuwa fupi tu, ambalo linasema, lina kichwa kinachosema mwana humheshimu baba yake. Lakini utaandika tu kwa ufupi, kama mimi ni baba yako, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni baba yako, heshima yangu iko wapi? Hicho ni kiulizo. Ina kiulizo mbele. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Tutaenda kuangalia kitabu cha Malaki. Malaki sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Ni mstari wa 6, sura ya kwanza mstari wa 6. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Amina, tumeshapata sote. Unajua kama mwalimu atakaye kumwacha mwanafunzi nyuma. Naomba sote tufungue Biblia zetu. Sote tufungue Biblia zetu. Kumbuka Yesu anapokutuokoa, sote tunakuwa ni walimu wengine. Alimwambia Petro, ninakuimarisha wewe ili uwaimarishe wengine. Tunapookolewa, tunapotoka katika dhambi kuja katika Kristo Yesu, akatuchagua. Maana anasema sio nyinyi mlionichagua bali ni mimi mlionichagua. Amina wana wa Mungu. Kama ni yeye alituchagua, nimesema mimi ni mwalimu, sio mwinjilisti wala mchungaji. Amina. Kama ni yeye ametuchagua, katuchagua, kitu unachokichagua ni cha namna gani? Na nitahitaji mikono kama sija kupointi. Kitu unachokichagua ni cha namna gani? Eti mama pale kwenye kona, mama pale naomba usimame. Hivi unavyoenda dukani unanunua kitenge kwa sisi wa mama. Unaenda tu unachukua kitenge? Unakifanyaje?
Lazima uchunguze, uchague kilicho chema,
Kilicho bora. Amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amina. Cha kwanza huwa mimi nikiwa nafundisha napenda darasa liwe moto. Amina. Huwa napenda darasa lenye kelele. Amina. Kwa sababu ninajua wangapi washabiki wa mpira humu ndani wanaoshabikia mpira. Hata tumeokoka lakini tumetoka huko.
Yes.
Kwa kumheshimu Mungu tunafundisha mimi na wewe pamoja. Tuseme ukweli maana tumeokoka. Ni wangapi washabiki tulikuwa washabiki wa mpira?
Tulishawahi.
Yes, ushawahi. Safi sana. Ulikuwa timu gani dadangu?
Nilikuwa Simba.
Wa Yanga yuko wapi? Yes. Napenda sana kutoa Bwana. Tumetoka katika dhambi. Tumetoka katika mambo ya dunia. Tumekuja hapa kuwa wana wa Mungu. Kumbuka falme ziko hizi. Katika falme hizi mbili zote zinagombania kiti.
Yes.
Ni sawasawa na timu ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo ili timu ishinde, mnatakiwa mfanye nini? Nahitaji majibu kutoka kwako baba pale. Ili timu, kitu cha kwanza kwenye timu yako ya Yanga kipindi hicho ilitakiwa nini haswa? Kilichokuwa kinahitajika.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ili timu ishinde, inahitaji ijiandae vizuri kwa ajili ya mashindano kushinda.
Sawa. Ndio.
Alafu inahitaji mashabiki wawepo uwanjani kwa ajili ya kushangilia, kupanikiza furaha iongezeke wachezaji ili waweze kushinda.
Yes.
Washabiki. Cha kwanza maandalizi, cha pili washabiki. Yes. Na wewe dadangu hapa asante. Na wewe dadangu?
Mkiwe na timu ishinde, iwe na wachezaji wazuri, lakini pia na mwalimu mzuri ambaye atawafundisha wale wachezaji ili wanapokwenda kushindana waweze kucompete na wenzao ambao.
Yes. Yes. Ndiyo. Amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Timu, cha kwanza nitaenda kwenye pointi ya baba kwamba timu ili ishinde, cha kwanza ni maandalizi, si ndio? Cha pili ni mashabiki, si ndio umesema? Mashabiki. Sasa hata sisi katika ulimwengu huu, sisi ni timu ya Yesu ya kwenda mbinguni. Hivi kuna mtu ambaye anaozesha binti yake, anaozesha, licha ya kuozesha, amepata Mungu kamfanyia muujiza mkubwa, au amepanda cheo kazini, ambaye amepata taarifa tu kwenye simu au amepata taarifa kwa bwana, dada fulani, leo sasa wewe umeongezwa cheo kazini. Kabla yeye labda alikuwa hajui, kapewa taarifa na wenzie. Hivi huyo mtu atafurahi hatafurahi? Hatafurahi kiasi gani? Kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata sisi tunapokuja nyumbani mwa Bwana, kumbuka Bwana wewe umechaguliwa. Kama vile alivyosema mama kwamba tunapoenda kununua nguo huchukui tu ili mradi. Kama mimi hapa Mwalimu Stella, mimi ni mweusi. Kwanza najikubali kwa kuwa mweusi, na kila siku nasemaga kwa sababu mimi nimetoka huko, msifikiri nimefunga kilemba tu. Nilikuwa kwenye makorokoro nimeng'oa. Niko pamoja na njia pamoja na nyinyi. Bwana akinilizia endelea kuniombea. Yamkini ukanichungulia siku moja ukaniona niko hapa. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba wakati tuko kule tulikuwa tunajipodoa, tulikuwa tunajipamba. Lakini Yesu sio wengi aliyowatoa kule, mwana wa Mungu. Ukumbuke kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Yesu alikuokota katika wale, akakuchukua kama alivyonichukua mimi Stella, akamchukua kama alivyomchukua mwingine Abdalla, akamchukua kama alivyomchukua mwingine Mage, akatuleta kuwa wana wa pendo lake.
Yes. Hallelujah.
Wewe hujakumbuka kwamba katika dunia kuna tawala, ndio maana nikasema kuna falme hivi. Kipindi cha Magufuli kulikuwa mna mawaziri wa kipindi cha Magufuli, lakini alivyoingia mama, uliendelea utawala wa Magufuli?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Na hiyo nataka utawala.
Kwa sababu utawala umebadilika, kila mtawala ana watu wake. Amina mwana wa Mungu. Amina mteule.
Amen.
Kanisa moto. Nikisema moto nasema moto. Kanisa moto. Darasa moto. Darasa moto. Tumchapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kama wewe umeteuliwa na mfano umeteuliwa mtu na Magufuli, wewe umeteuliwa na Yesu Kristo ambaye hafi, halali, hasinzii. Amina.
Amen.
Amekufanya kuwa mwana wa pendo lake.
Yes.
Amekukatisha kuwa wakili mahali hapa duniani. Amekukatisha kuwa ambassadors hapa duniani. Na pia baada ya hapa anakupeleka mbinguni. Wewe ni mtu wa thamani. Na mtu ambaye anapewa cheo na Magufuli, si muda wote anamsifia Magufuli, eh? Tuache Magufuli alishakufa, tumeshamsahau. Tuje kwa mama ambaye yuko sasa hivi. Unamuona mama, mimi sio mwanasiasa na sizitaki. Unamuona mama alivyo, watu waliowachagua watamsifia, hawatamsifia? Hata akifanya jambo ambalo watu wote watasema halifai, lakini wale walio wabunge na mawaziri wake watamsifia. Mama, kazi iendelee. Miaka 5 tena kazi iendelee. Kwa hiyo Yesu anatuona sisi ni waajabu sana. Ametukomboa kutoka utu katuleta hapa. Alafu tuna matumaini ya kwenda mbinguni. Tunakuja kanisani kama tuko msibani. Inasikitisha sana. Inahuzunisha sana. Inasikitisha sana watoto wa Mungu. Tunapokuja hapa tuko kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa wafalme. Wazee 24 wanainama mbele zake. Wanainama, uhai wanne wanainama. Maserafu na makerubi maelfu na maelfu wa malaika wanainama mbele zake. Lakini sisi tukifika hapa tunafunga swala kama Waislamu mkisikitika.
Yesu tu.
Je, ameuliza hapa, wana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mmeelewa na Mungu? Mwana atamheshimu baba yake. Mimi nimekuja hapa kwa mchungaji yule pale, ni baba yangu. Nikifika siwezi kumsalimia tu. Shikamoo baba. Inawezekana? Nitamsalimia kabisa, shikamoo baba, kwa heshima. Amina. Sote tumejifunza heshima ya mtoto wa kike ni kupiga magoti. Lakini wanasema kuna kabila makabila fulani fulani. Siwasemi hapa, hapana. Lakini wametufundisha na sisi makabila ambayo tulikuwa tunasimama kama mlingoti, kwamba heshima ya mtoto wa kike ni shuti upige magoti. Inaleta maana. Amina mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama sisi watoto wa Mungu, heshima ya baba yetu iko wapi? Tunakuja nyumbani mwa Bwana, kwa Mungu wetu. Mtu hawezi kupiga makofi. Lakini kwenye sherehe huko atapiga makofi kwa sababu ametoa mchango. Kwenye timu za mpira kule kunatakiwa washabiki ili timu ishinde.
Yes.
Bila mashabiki hata ufanye zoezi namna gani hakuna timu yako kushinda.
Yes.
Kuna siku nilikuwa niko kwenye gari kipindi cha corona. Kuna timu fulani ilikuwa inatakiwa icheze, sasa uwanja ni mkubwa, wakawapangia wachezaji wachache.
Wale viongozi wakaomba kwenye vilabu vyao vikubwa kwa viongozi kwamba tunaomba mtuongezee washabiki, hata kama ni corona, hawa watu wetu hawataweza kushinda pasipo washabiki. Nikaokota kitu kama mwalimu kikakaa kichwani, kikakaa moyoni. Nikasema sawa sawa, kama wachezaji mpira wana uwezo kuomba mashabiki wa kupiga kelele mbele za Bwana, mbele za timu huko, je, sisi kwa Mungu wetu si zaidi? Kama ukuta wa Yeriko wenyewe ulianguka kwa kelele, watakatifu walioko duniani ndio napendezwa nao. Maombi, Biblia kuna mahali nasema Biblia kwamba maombi ya wenye dhambi ni kelele, lakini maombi ya watakatifu sio kelele, ni manukato. Shangwe za watakatifu ni manukato mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, wana wa Mungu, ninawaomba, kama ni bosi wako uache nyumbani kwako. Kama ni mkurugenzi, mkurugenzi wako uache nyumbani. Kumbuka wewe uko juu ya Yesu, ni mtawala. Yeye ndo ameshikilia pumzi ya uhai wako. Ndio maana hata mimi niliopo hapa mbeleni, mkiniuliza nilikotoka na kabila langu na elimu yangu, sikustahili kusimama mbele zenu. Mpo wengine maprofesa hapa, mpo wengine mna madigrii hapa, lakini mimi sijastahili kusimama mbele zenu. Lakini Bwana aliyenipa neema, kuna muda nikifikiriaga kusimama na naogopa. Mimi sisimama kwenye madhabahu kama hivi, naogopa kama baba alinijua, natakaga huko. Huko kuna wastahili wenyewe. Mimi natakaga haka kameza kama haka kananifaa. Kwa hiyo kama Mungu anataka tunapokuwa kanisani, cha kwanza anataka sauti zetu, anataka tuonyeshe furaha. Biblia inasema moyo wenye furaha uliochangamka ni dawa. Sio kusema hatupiti wana wa Mungu, tunapita kwenye majaribu mazito. Unapookoka umetangaza vita. Ndio maana kuna sehemu masomo yanasema yeye ashindaye, kumbe ni mashindano. Hata kwenye timu ya mpira kuna timu mbili, kuna inayoshinda na inayoshindwa. Amina wana wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu wetu ametuchagua, unapokuwa kanisani, hebu jaribu ujitie furaha mwenyewe. Jitie kuchangamka mwenyewe. Jirani yako wa pili asijue unapitia nini. Ujue wewe na Mungu wako labda na mchungaji. Amina mwana wa Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mmeelewa? Hivi mlivyoshangilia tumakofi tulivyoongezeka, mmesikia, unajisikia? Si kuna kitu unakisikia? Hata walioko huko, na mnaandika neno zuri kambi la Ibrania, hata walioko huko wanasema kambi la Ibrania leo kuna nini? Yaani mimi napenda kelele. Darasani kwa huko niliko na darasa wananijua. Si, mimi hata nitoke nina huzuni naumwa, nikifika darasani naanza kwanza. Haya, chai yetu ya asubuhi. Darasa moto, wanajua ni moto. Darasa moto ni moto. Mimi darasa langu tunaweza tukawa madarasa tofauti, la kwangu lina kelele kuliko. Kwa sababu ninajua Yesu alikonitoa. Mtu asiyejua Yesu alikokutoa, unaweza usichukulie maana. Mtu asiyechanga mchango kwenye harusi anaweza asichukulie maana ya umuhimu wa ile harusi kupiga kelele. Amina. Lakini kama umeingizwa bure, huwezi kujua. Umetoa sare yako na yako ya sare, umetoa mchango na ni ndugu yako wa karibu, anaolewa au kuoa. Kwanza cha kwanza nataka kamera yote ijue upo. Amina, watoto wa Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amen. Amina. Mmeona kuna kauwepo kanaongezeka. Alafu mimi nafurahi sana kufika nyumba ya watakatifu kama hii, mnavaa kitakatifu, mnaishi kitakatifu. Mkimshangilia Bwana Yesu anashuka kwa uwepo wake. Yaani sisi hapa hatuhitaji kuwawekea watu miguu. Uponyaji sio kuwekea watu miguu. Ni sisi tutakavyojituma. Najua sisi kama ni lango, kwa hivi mmeanza hii kanuni ya kwenda mbinguni ya utakatifu. Wanaofuata wanawaangalia nyinyi mliotangulia. Mkiwa wabaridi watakuwa wabaridi, lakini mkiwa wa moto wanakuwa wa moto. Amina. Mzabibu mwitu hauzai mzabibu pori. Mwitu pwitu, mzabibu hai hai. Si ndio wana wa Mungu? Kwa hiyo tujifunze, sio kwa mimi tu. Kama upo hapa, tunajua kila kanisa kuna wale wanaoitwaga hata kuzimu inajua vihelehele. Kama upo kielele kama mimi, usiache. Mkisimama ukiona watu wamezubaa tu, sema haleluya, na wewe uliyesikia pembezoni kule itika ame, wote wataitika ame. Amina mwana wa Mungu. Darasa moto. Darasa moto. Darasa moto. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Anasema kama Bwana sisi tunaweza kuwaheshimu wazazi wetu, Mungu wetu ni zaidi. Amina wana wa Mungu. Hakuna watu ambao hawamheshimu Mungu kama walokole. Katika watu ambao tunamdharau Yesu ni sisi wana mbinguni. Andika, katika watu wanaomdharau Mungu ni watoto wa Mungu waendao mbinguni. Endelea kuandika hizo notes.
Huwa napenda kusoma neno kwa leo, lakini mengi napenda kutolea kwa mfano. Katika watu wanaomdharau Mungu ni watoto wa Mungu wanaotaka kwenda mbinguni. Amina, tumeshaandika. Nitarudi kwenye pointi yetu ya mpira. Tumeona kwamba mpira huwa unaleta, yani wale washabiki huwa wanaleta hamasa ya ile timu iweze kufanyaje? Kushinda. Na sisi kama tunapokuwa nyumbani mwa Bwana tujitie nidhamu kwa kuweza kumtumikia Mungu wetu kwa kumfurahia. Kumbuka sisi hatuna sherehe, au nyinyi bado mna masherehe ya sikukuu ni manini? Mimi sinaga sherehe. Kwa hiyo mimi nikitaka kuja nyumbani mwa Bwana najua naenda kazini kama kazi zingine. Kama mchezaji anavyoenda kazini anajua analipwa. Sisi tunalipwa na Yesu wana wa Mungu. Kwa sababu sisi utumishi wetu hatulipwi kama vile wafanyakazi wa serikalini. Hatulipwi kwa macho, lakini kila unachokifanya kinaandikwa. Yaani unapookolewa hivi leo kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unapewa malaika. Ukiangalia katika Ufunuo inasema kwa malaika wa kanisa andika. Hujawahi kutafakari kumbe kuna malaika wa kanisa? Basi kuna malaika kwangu Stella, mimi nilivyokata shauri kuokoka, ambaye yeye hufanya kazi ya kurekodi attendance yako kila unapokuja kanisani. Amina mwana wa Mungu. Ukipiga makofi anaandika, Stella amepiga makofi. Ukimshangilia anaandika, ameshangilia. Ukimwamsha mwenzio, ukimwona mwenzio analala, mwamshe, mpige hivi. Tena mfanye hivi. Si unaona amesinzia? Unaenda tu kwa hekima. Tunatolea mfano, lakini umekaa naye kitu kimoja. Unamfanya hivi begani. Sasa kumbuka ukishamfanya hivi begani, kama alikuwa anasinzia, kama Wakristo, kuna mtu wa Kristo na kuna mwana wa Kristo. Kama mwana wa Kristo atashtuka na hata kuangalia kwa jicho baya. Atasema asante. Na wewe ukiona anakuangalia sana, nimekuamsha, neno linakupita, shetani anakuibia neno. Lakini kama mtu wa Kristo, unajua kuna tofauti kati ya mwana na mtu, eh? Mtofautishe hapo. Kama ni mtu wa Kristo atakuangalia. Umeelewa kitu? Mwana atakuangalia. Unasemaje? Nilikuwa nakuamsha. Baba anasema na wewe kule. Ataelewa. Mtu, unajua ile macho yetu akina mama, eh? Atakufanya hivi, atakushusha namna gani? Si ndio? Ujue huyu ni mtu.
Ndio.
Lakini wewe fanya kwa niaba yako. Usichoke. Tena ukiona wa hivyo, mimi ninayofanyaga, namfanya. Namwangalia, tumesema kumwangalia maana ataninajisi kwa sababu nimemuokoa nafsi yake. Amina wana wa Mungu. Sio dhambi. Ni adui anakuja kutujanjia. Kumbuka kwenye nyumba ya Mungu hii, kama shetani aliweza kwenda kwa Ayubu. Alipokuwa nyumbani, alikuwa ni mtumishi mchungaji yule. Alienda akajihuzurisha kwa Ayubu, atashindwa kujihuzurisha kwetu? Kama alijihuzurisha kwa kiongozi wetu baba yetu Yesu Kristo, atashindwa kujihuzurisha kwetu? Kwa hiyo katika nyumba ya Bwana hata hawa watu wapo. Wachawi wapo. Nikiongea hivi wanaelewa. Amina wana Mungu. Nikiongea hivi wachawi wanaelewa. Sio kusema humu wapo, lakini nikiongea wanaelewa. Kwa hiyo kama heshima baba yetu, lazima tumheshimu Mungu. Tunapokuwa kanisani tutii kile kinachoelezwa na watumishi wa Mungu, maana wamewekwa hawa. Hawajajiweka. Wameweka hawa, hawajajiweka. Njoo kanisani saa ibada inaanza saa 10. Wahi mapema. Amina wana Mungu. Njoo mapema nyumbani mwa Bwana. Ikifika muda mwingine muombe mtumishi wa Mungu. Amina. Kazi hii pasipo maombi haiendi. Wateule. Injili ya kazi ya Mungu ni maombi. Na Mungu amekuokoa wewe, hajakuokoa kwa bahati mbaya. Amina. Anasema kama mimi ni baba yenu, tunajua katika ulimwengu wa mwili kwamba hakuna mtoto yote ambaye anazaliwa bila baba. Amina. Amina wana Mungu. Watoto sote hata mimi nikiwemo nina baba. Amina. Haijalishi umezaliwaje, ulimkuta hukumkuta, lakini sote tuna baba. Lakini baba wa muhimu sana ambaye hata kama huna ni Yesu Kristo. Huyo ndo baba zaidi wa mababa yote. Na yeye akajitambulisha kwamba yeye ni baba wa yatima. Unaona hapo kitu cha ajabu, eh? Kwamba hata kama huna baba, lakini Yesu ni baba yetu. Mababa zetu wa kimwili tunawaheshimu. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa babake, labda tuseme kwa kizazi hiki, lakini kwa sisi tuliokoka tunakikataa, tunajua watoto wetu tunawafundisha njia ipasavyo. Si ndio wana wa Mungu? Kwamba Mungu ni baba yetu. Tunapoambiwa kama Mungu ni baba yetu, hebu tuendelee mstari wa 7 uone anacholalamika Mungu kwetu kama watoto. Huwa napenda kushirikishana, mimi nikisoma anasoma na mtu mwingine. Amina.
Amen.
Huwa napenda sana hilo jambo. Mama mchungaji, naomba unisomee mamangu Kama umepata 1 mstari wa 7, Malaki 1 mstari wa 7.
Kitabu cha Malaki 1,
Sura ya kwanza mstari wa 7.
Biblia inasema hivi.
Amina.
Biblia inaandika Malaki 1 mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Ndiyo.
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Mstari wa 7.
Ndio.
Endelea mpaka wa 8 tena.
Mstari wa 8, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya?
7.
Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya?
Sawa.
Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Tumemwona Bwana anavyolalamika kwetu kwenye upande wa kuokoka, kama nilivyosema kwamba Mungu ametuokoa, ametuchagua. Wewe kama umechaguliwa ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Tunajua kama nilivyotolea mfano kwamba kuna mtu anaenda dukani anachukua tu ili mradi nguo, anachukua ile anaipenda. Kwa hiyo wewe kuokolewa, kuletwa au Mungu amekupenda kwa nafasi aliyokupa kama ya mwana maombi, omba sana. Kwa nafasi aliyokupa kama ya kutoa, toa sana. Kwa nafasi aliyokupa kama mwinjilisti, injilisha sana. Kwa nafasi kila mtu amempa kwa kadri. Ndio maana naupenda wimbo niliomwomba mama mchungaji tuimbe hapa, kwamba Bwana ametutuma wengine kuwa wainjilisti, wengine kila mmoja kwa nafasi yake, na kila mmoja akifanya kwa umoja, kazi ya Bwana inasonga mbele. Lakini kama sisi wana wa Mungu huwa tunategeana kwenye utendaji kazi wa kazi ya Mungu, huwa tunamtegea baba yetu, heshima yake inakuwa iko wapi? Mtu utasikia muombe, kuomba naombesha fulani ndio akaombe fulani. Sio kweli. Ukishaokoka sote tunahitajika kuomba. Ukishaokoka sote tunahitajika kuwahi kanisani. Tukimbizane kama vile siafu akimbizanavyo. Tusipotii hatutaweza kupata mema ya nchi. Nataka niwaambie, utii wenu usipodhibitika, Biblia inasema lazima utii wetu udhibitike kwa Mungu. Baraka za Mungu zipo, wana wa Mungu, haijalishi umesoma haujasoma, lakini ukimtumikia Mungu, ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu. Amina, wana wa Mungu, Mungu atakuheshimu. Na ndio maana ukiangalia huku tena, ukija kusoma katika Kumbukumbu la Torati 5, moja tusome Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 16, uone jinsi ambavyo Baba Mungu anapenda jinsi ambavyo kama mtoto wa kimwili tuwaheshimu wazazi wetu. Kumbukumbu la Torati
Sura ya 5,
sura ya 5 mstari wa 16.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Asante mama. Waheshimu baba yako na mama yako.
Na mama yako.
Lakini hapa mimi nitamwacha mama, nitaenda na baba. Waheshimu baba yako na mama yako. Lakini hapa nataka tumheshimu baba. Baba wa leo ninayemwongelea ni Mungu au ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwamba tunapomheshimu Yesu, amesema hapo mwenyewe kumba tutabariki. Yaani baraka ni automatic, sio kuomba. Unajua walokole wengi, nataka niwaambie kitu. Mimi nilikuwa sijui. Mimi baada ya kuokoka nilipita changamoto za wokovu, kwa sababu nilikuwa nimetoka Lutheran kuingia makanisa ya kiroho, lakini bado nilikuwa najiremba kama kawaida. Sasa nikawa na changamoto hizo, lakini sikuwa najua. Lakini Yesu kwa huruma zake akanipa neema ya kujua kweli. Nataka niwaambie hivi, nilikuwa na biashara nzuri sana. Nilikuwa mfanya biashara mzuri, mfanya biashara mkubwa na pesa. Kwa hiyo najua kuziliwa, najua kushiba na kuwa na njaa. Lakini yote namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipa neema kwamba nikae miaka 40 katika kwa mfalme. Baada ya miaka 40 kwa mfalme, nitoke niende Midian nikakae miaka 40. Kwa hiyo nikakaa miaka 40 ya nchi ya ufalme na ikapita. Bwana akanipeleka miaka 40 kwenda kuchunga. Nikakaa kuchunga, sio kuchunga kwa mchungaji. Nikakaa miaka 40 ya shida kama sikuwahi kuwa na hela, maisha ya kuomba na kulala njaa. Amina wana Mungu. Katika kutapatapa na usiombe utoke katika maisha ya pesa ukaishia maisha mabaya ya umaskini. Ogopa, ni maisha ya mateso sana, kwa sababu unakumbuka ulikotoka. Lakini kama sio Mungu, kwani yeye ni makusudi ya Mungu, nisingesimama mbele zenu. Basi wakati napita katika hayo mazingira hayo, sasa ipo siku nadaiwa ada za watoto na watoto watano wote nawasomesha private. Alafu mimi biashara zimeisha, zimekufa, kabaki mume wangu atasomesha watoto watano peke yake. Nasomesha shule ya milioni kama 2 kwa mtoto mmoja. Watano. Sasa mkono mmoja utaweza? Hiyo ni kama milioni 10 na pesa. Kama Mnavyojua mliosomesha private bado mambo mengine madogo madogo. Basi nikawa sasa katika ile kuona mambo yamekuwa magumu mpaka mume wangu na kwenyewe imekuwa magumu, nikaomba Mungu niingie kwenye maombi ya siku 3 kavu. Nikaenda kujifungia kanisani. Siku 3 kavu, nikaa naomba huko nalia. Bwana nihurumie, ninahitaji msaada. Yaani kwanza kilichonipeleka ni kwamba siku 3 kavu Bwana nitoe kwenye shida. Sasa wakati nimefika pale naomba, sasa nimefika usiku. Sasa nikakuta Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba unaomba hivyo, hebu omba, mwambie, omba, useme kwamba mimi nisifanye nini. Usiombe kwa akili zako. Nikabadilisha, nikamwambia Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Unataka niombee nini? Yamkini nasema naombea uchumi wangu na biashara zangu, lakini kumbe sio hicho. Wana wa Mungu, nikakuta napelekwa kuombea watumishi wa Mungu, wachungaji. Nikasema basi sasa mimi basi nitaenda huko. Zile siku 3 niliombea watumishi wa Mungu, wachungaji. Niliombea zile siku zote 3 wachungaji. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, nilivyotoka hapo niliona mambo makubwa. Nilikuwa nadaiwa milioni 5 kasoro 20,000 ada ya watoto. Nilikuwa tunadaiwa milioni 8 kwa ajili ya kutengenezea gari la biashara na hatuna hata 100. Milioni ngapi hizo mama mchungaji? Milioni 13 kasoro 20,000. Sasa nilivyotoka hapo Bwana, nitakuja niwape siku nyingine ushuhuda. Fanya hadithi kwa fupi, tuendelee. Baba kinipa neema, muda ni mfupi. Lakini niliuona mkono wa Bwana ukitenda makuu. Yaani anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine nitawazidishia. Neno la Mungu ni kweli na amina, lina pumzi ya uhai. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Darasa moto. Kanisa moto. Kanisa hai. Kanisa hai. Tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi. Lile neno Bwana alithibitisha kwangu toka siku ile mpaka leo. Naambia hivi, sijawahi kuomba Bwana nahitaji kula wala ada.
Hallelujah.
Bwana akanilipia ada. Ushakuona mpaka mwenye shule analipa ada ya watoto. Mpaka mwenye shule anafanya mtoto anasoma bure toka la kwanza mpaka la saba. Mwenye shule. Kwa hiyo hilo neno linifanye kitu nielewe kwamba kumbe Mungu ukimwelewa kama alivyosoma hapo, mama rudia kidogo kwenye hapo kwenye nani ulipokuwa unasoma.
Kwenye Kumbukumbu la Torati
5:16.
anasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndio. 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 Nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Tumepewa Dar es Salaam na Tanzania, tumepewa na Bwana. Alikuwa na uwezo Bwana kutupeleka huko Kongo, tukawa wa Kongo tukapita vita. Lakini Bwana ametupa neema mimi na wewe kuwa Tanzania nchi ya amani. Tunawezaje kuitumia amani iliyokuwepo hii? Eti wana wa Mungu. Hii amani iliyokuwepo tusiombe Bwana, tukifuata tu sheria za Mungu kubarikiwa kuko live bila chenga. Amina tuna Bwana. Bwana atavileta hivi vitu. Atashurutisha watu watavileta. Tatizo ni kwamba tunajihurumia kwamba mimi, yani sasa kama nimeshaokoka, yani naweza kusema mwalimu anaongea tu. Yeye anaongea tu. Kwa imani anaongea tu. Siongei, naongea kitu ninachokiishi na nimekiona. Amina wana wa Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kwa hiyo Mungu anasema kama ndege wa angani hawavuni, hawapandi, lakini yeye huhangaikia. Yes. Sababu wewe mtoto wa Mungu uliokoka, wewe ni zaidi, kwa sababu kwanza amekuumba kwa mfano wake, akakupulizia pumzi ya uhai, akakutizama, akakuangalia, alafu akakufanya kuwa mmiliki katika ufalme wako. Unajisikiaje? Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaishi hapa duniani mtawala ambaye mtoto wake, mtu akisha apishwa tu kwa rais, tip, moja kwa moja mtoto wake anapewa ulinzi. Moja kwa moja familia yake inapewa nini? Ulinzi. Kama sisi tumeshafanyiwa kwa watoto wa Mungu, Mungu wetu ni baba yetu na tunashika sheria zake, ulinzi tutauomba? Baraka tutaziomba? Tena zipo za kujaa na kusukasuka. Lakini tatizo ni moja tu. Kama yeye ni baba yetu, heshima yake iko wapi? Mtu utakuta mwokovu ameokoka, anapita mapito ya mume, anakwambia mimi gani? Yaani nimetoka kanisani kwenye maombi, nimeomba mtumishi wa Bwana. Yaani wachungaji ni wa kuwaombea, mimi ndio maana sio, yaani watu hawa ninawaheshimu sana. Ninawaheshimu sana watumishi wa Mungu. Unafikiri wenyewe hawapiti hao? Yaani waza wewe unapita hivyo. Wenyewe wanaobeba roho za watu. Wewe umeshawahi kubeba roho ya mtu? Hata mtoto wako mwenyewe huwezi kumnyosha katika njia ya Bwana.
Kwamba mwanangu usivae nguo fupi, wewe umeokoka. Huwezi kumnyosha. Anayekunyosha yule kwamba usivae nguo fupi, mheshimu babako na mamako, anakunyosha unyewe njia ya Bwana. Anashambulia mapepo mangapi yanatumwa kwake? Mafrimasoni wangapi wanatumwa kwake? Wachawi wangapi wanatumwa kwake? Wachawi wa dunia, wachawi nani nasema falme wa Efeso inasema mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanatumwa kwa watumishi wa Mungu. Kama kanisa tungelijua hilo, tungekesha kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Usije ukaona mtumishi wa Mungu karudi nyuma, ni kanisa nyinyi hamjasimama mkaomba. Msije mkaona mtumishi fulani mapepo yanamtii, wagonjwa wanapona, ni kanisa waombaji, ni sisi watoto wake. Yeye ana mambo mengi ya kufanya. Asilimia kubwa wana kazi ya kutuombea sisi, lakini wenyewe hawajiombei. Ushakulijua hilo? Ushakulielewa? Mimi ninalielewa kwa sababu mimi sio mwalimu, ni mwalimu kidogo tu, lakini naona kuna muda mwingine utakuta niko kwenye napita kwenye hiki na utakuta nafundisha wanafunzi kwa njia ya simu, nafundisha na muda mwingi wa kumfundisha mtu, tunajifunza wengine mpaka nchi za nje kupitia WhatsApp tunajifunza. Muda utakuta mpaka muda kwamba umeshapita. Sasa nikawaza nasema kama mimi naweza kumfunza tu mtu wawili hawa tunajifunza kama hapa, siwezi kuomba. Je, wale Musa mbeba mambo. Kumbuka Musa walivyokuwa wale watumishi wa Mungu wasiponyanyua mikono yake juu, walikuwa Waamaleki wanafanyaje? Wanashinda. Wakimnyanyua Waamaleki wanafanyaje? Wanashinda. Sio kumnyanyua mikono, ni maombi. Walipokuwa wakimuinua wakiomba, Musa wana wa Israeli wanashinda. Lakini walipokuwa wakiachia wasipoomba, wana wa Israeli walikuwa wanapigwa. Amina, wana wa Mungu. Kama heshima baba yenu iko wapi? Mnasimama kwenye maombi kuombea watumishi? Tunasimama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tumeokolewa tulete roho za watu wengine kwa Yesu. Yesu nafikiri anafurahishwa na kusanyiko kama hivi. Anataka roho moja iokolewe.
Yes.
Anataka roho moja. Je, kuna wangapi toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi sita umewashuhudia watu wakaja kwa Yesu? Wewe ulishawahi kumshuhudia mtu kwamba Yesu anakupenda, njoo kwa Yesu? Nyosha mkono wako juu. Wangapi ambao tumekuja hapa tumeokoka tunataka kwenda mbinguni, na sasa tumeshawahi kuwashuhudia watu kwenye daladala, ukaongea naye kazini, hata mtaani? Wangapi? Tunyoshe mkono ambao umeshawahi kufanya kazi kama hiyo. Unawashuhudia watu kwa Yesu anarudi, okokeni. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Naona kwenye hiyo swala na vigelegele vimepungua. Lakini Biblia inasema ni sharti ole wako usipoeneza Injili. Ole wako. Yesu hapendi hata mmoja apotee. Kila mmoja airudie toba. Na nyumba yoyote, mama mchungaji, naweza ukanisaidia. Hivi siku ambapo mgeni amekuja nyumbani, siku nasema mama leo nakutembelea au watoto wako wanakutembelea. Wewe unapika dagaa? Si unabadilisha mboga eh? Siku hiyo utanunua hata nyama nusu kilo, si ndio? Kwa ajili ya nini? Ya wageni. Kwa hiyo ili kanisa liongezeke na miujiza itendeke ndani ya kanisa, tunatakiwa kuwaleta wageni. Kuna package Mungu anaileta kupitia wageni. Amina wana Mungu. Hatujaokolewa tukae tu sisi. Bwana anataka tukiokoka sisi tuokoe roho za watu wengine. Amina. Miujiza mingine inashindikana kutokea kwetu kwa ajili tumekaa tunangoja tu Bwana, tunakungoja tuko hapa. Sisi tumeshakuwa ni watakatifu sasa. Tumemaliza, tumenyoa mawigi, tumevaa gauni ndefu Bwana. Sasa tunakusubiri. Parapanda Italia, parapanda. Yesu njoo, Yesu njoo. Kuna siku nilienda kwenye msiba wa Kilutheri, alikuwa amekufa wifi yangu. Nilikuwa natafakari jinsi walivyokuwa watu wengi na nyimbo wanavyoita Yesu njoo. Sikuwa na, yani nikienda kwenye msiba mimi silii, nalia kuhurumia roho za watu. Kwa sababu hata kama ni mtakatifu, nataka nikwambie hivi, kama huwezi kumwambia jirani yako habari ya jehanamu ya moto, kama huwezi kumwambia jirani yako habari ya kurudi kwa Yesu, nakwambia hutaingia mbinguni. Hilo ninakuhakikishia. Hutaweza kuingia mbinguni kwa sababu ya kitu kimoja. Yesu mwenyewe anakawia, angekuwa amesharudi, anakawia kurudi ili watu wengine wasikie neema ya wokovu wabadilike. Mama amepata neema, mimi sijapata neema kwa kweli ya kwenda huko mbingu na kuzimu, sijapata. Lakini mimi nimepata kwa nafasi yangu, nilipata neema ya unyakuo, kuona unyakuo ulivyo. Mwana wa Mungu, mimi nasema ni amina na kweli, mtu akikwambia ameenda mbingu na kuzimu, Bwana akamuonyesha. Mimi mwenyewe Bwana alinionyesha unyakuo. Ni siku mbaya, niliamka nalia, tena sio mara moja. Hii ya mwana ya mwisho alinionyesha, niliamka nalia. Maana na mtoto mdogo, najua mtoto mdogo ni tiketi ya kwenda mbinguni. Nikiamka, yani Mungu, yani natamani hata kama ingewezekana mtu hata kama ni mpangaji kwenye kibanda changu nimwambie akae bure milele, lakini nina uhitaji na mimi pia. Amina na Mungu. Kwa sababu gani ninaongea hivi? Tujaribu kama wana wa Mungu wa kwenda mbinguni.
Automatic nyingine miujiza inakuja kwa ajili ya utendaji kazi wa Mungu. Hivi kuna mtu anayefanya kazi serikalini kinapanda cheo bila utendaji kazi? Tuwafanya kazi wa serikalini wangapi tuko humu tunafanya kazi serikalini? Tunyoshe mikono. Serikalini, unafanya kazi serikalini? Au ulishawahi kufanya kazi serikalini? Ulishawahi kufanya kazi serikalini? Ulishawahi kufanya kazi serikalini na upo kwenye hili darasa? Wangapi? Tunajua wapo wafanya kazi. Mpo mnafanya kazi. Hivi kuna mtu ambaye anafanya kazi, afanye kazi hapandi kwa cheo? Sisi watu wanapanda vyeo kwa utendaji kazi, si ndio wana Mungu? Na hata mbinguni tunapanda vyeo kwa utendaji kazi. Ili cheo chako mapepo ya kutii. Ili wachawi, kwa sababu kwenye ngazi ya uchawi kuna ngazi tofauti tofauti. Ili wakutii ni sharti na wewe uwe mtendakazi. Haiwezi kuja automatic wewe ukawa mwalimu au ukawa tutolee mfano kwa wanajeshi. Kwamba mtu anakuwa tu mwanajeshi anapata tu cheo unakuja manyota hapa bila kwenda kuipambania. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima mtu apambane ndio apate cheo. Amina wana Mungu. Na hata sisi kama watoto wa Mungu lazima tupambane katika wokovu ili tupate cheo cha ukamilifu wa Kristo Yesu. Amina. Anaposema kama mimi baba yenu heshima yangu iko wapi? Ni hapa ambapo tuitendi kazi yake. Tunakuwa ni watu wa kujihurumia. Tunakuwa ni watu wa kujionea wivu, wa kujionea huruma. Nimetolea mfano kwamba mtu anapigwa anakuja kumwambia mtumishi, baba, mimi kama au anasema, anamwambia mwenzie, yani jana tulipotoka ibadani pale, mume wangu alinipiga. Yani nilipigwa nimekuta nyumbani, yani matusi tumetukana. Yani kama ndo nimetoka kwa Mungu, wokovu wenyewe ndo huu. Mimi afadhali tu niache. Unajua maana ya wokovu wewe? Wokovu ni vita. Wokovu ni mapambano. Wokovu ni mashindano. Lazima ushinde, kama vile timu za mpira zinashindana mpaka patikane mshindi huyu. Kwa hiyo hata sisi wokovu ni mashindano. Amina wana Mungu. Anasema yeye ashindaye katika ufunuo atapewa kulisi. Utalisi bila mashindano? Tutalisi bila mashindano? Lazima tujue kwamba kama sisi Mungu anasema kama watoto wa Mungu, heshima ya kwake yeye iko wapi? Mtoto yote ambaye amheshimu mzazi hawezi kumpa ulisi. Mimi ni mzazi na watoto 6. Namjua mtoto mkaidi, namjua mtoto asiye mkaidi. Lakini kuna mtoto yule katika watoto yupo tu yule ambaye yuko kama Yusufu. Kila taarifa ya kuna mama kuna hiki, umewatuma kuosha vyombo. Wenzako wanacheza kwanza. Analeta. Kwani Yusufu nafikiri alimchukia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kitu kilichopo ndani yake. Ule utumishi uliopo ndani yake. Kwamba ilikuwa kidogo tu yeye anajua Mungu atafanya. Anapita kwenye wakati mgumu wa kuchukia ndugu zake, anajua Mungu atafanya. Na hata wewe mwana wa Mungu ninakutia moyo kwamba umeokoka, kumbuka vita ni dhahiri vipo. Siwezi kukwambia vita hamna, vita vipo. Visingekuwepo vipo, asingeandika kwenye Ufunuo yeye ashindaye. Amina. Na Paulo pia akasema kuna mahali kwamba ni kama apigaye ngumi lakini sio kama apigaye hewa, si ndio wana Mungu? Kwamba anashindana, anajitabisha, asiwe mtu wa kuwahubiria wengine lakini akawa mtu wa kubaki. Amina wana Mungu. Kwa hiyo hata sisi kama tumeokoka, tumempa Yesu maisha yetu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lazima tujue tumekuwa watoto wa Mungu na kuna vitu tunavyotakiwa kuvifanya katika familia ya Mungu. Amina wana Mungu. Kanisa moto. Wateule moto. Tumshangilie Bwana Yesu. Kama watoto wa Mungu kuna vitu kwenye familia tunajua hapa tuko kuna akina baba na akina mama. Mtoto ambaye hamtii babake sidhani hata kama atapata vitu kwa wakati. Tumeona mtoto mtii anashonewa kanzu kama Yusufu. Amina wana Mungu. Ukiwa mtii kwa kazi ya Mungu, unakuja unadeki, unafagia, unaomba, unafanya hiki na hiki na hiki. Unajua tunajivunia, watumishi wa Mungu wao wanajivunia sisi watendaji kazi. Ni sikufichi. Tena akijivunia wewe mtumishi wa Mungu kwa wema, ni Mungu amejivunia wewe.
Hallelujah.
Amina mwana wa Mungu. Amina mwana wa Mungu. Hawa watu wamewekwa ni baba zetu kwa niaba ya Mungu. Wewe hutatoa hesabu kwa niaba yake, ila yeye atatoa hesabu kwa niaba yako. Kwa hiyo lazima uwatii hawa. Na wewe ukiwa baraka kupitia hawa, baraka kwako zinakuja tu, hata kama zikichelewa zitakuja. Na baraka za Mungu hazina majuto.
Yes.
Amina wana Mungu. Ni kuvumilia tu. Kinachotakiwa ni uvumilivu. Mume amekukwaza nyumbani, amekupiga, amekukataza. Biblia inasema watiini waume zenu. Tuwatii kwa mema, sio kwa habari ya utumishi. Mwanaume akikwambia usiende kanisani, pika chakula kwenye hotpot, kimbia nenda kanisani. Kimbia uende kanisani. Lakini wewe umeshapika, asije akakuta chakula hamna, wewe umeshapika. Ukipika kile chakula kwenye poti nenda, akirudi nenda kanisani. Akikupiga, kwenye Matendo ya Mitume tunaona mitume walipigwa lakini hawakuona kitu kupigwa kwao. Hawakuona kitu. Utapigwa kwa ajili ya Kristo. Mimi nao halisia basi wafiche. Mimi nimepitia hizo changamoto. Baada ya kuokoka nilipitia vita vikali sana vya imani.
Yaani mpaka nisingekuwa ni msaada wa Mungu nisingekuwa sasa hivi, ningekuwa nimerudi nyuma. Na licha ningerudi nyuma ningekufa, kwa sababu mimi vita vyangu vilikuwa vya kimwili mpaka viliingia katika ulimwengu wa roho wa kichawi. Lakini namshukuru Yesu ambaye alinipa neema kupitia watumishi wa Bwana, alinipa neema mpaka sasa hivi nimesimama mbele zenu. Ni Mungu aliamua labda akaniweka niwe mwalimu wa wengine kama hivi nilivyo. Ninampenda sana Yesu. Ninamfurahia sana huyu mtu. Ni mzuri sana Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu angalia kabila. Mimi Yesu angeangalia kabila langu, sidhani kama ningetoka. Yesu angeangalia elimu, sidhani. Yesu angeangalia umbile, labda angesema kuna mtumishi, baba angetangaza kuna mtumishi anakuja hapa, angeangalia nasimama mimi mweusi, kembamba. Lakini Bwana huyu, na neno moja tu anasemaga, naangalia juu naambiaga Yesu huyu basi simalizi. Kwa sababu siwezi kumaliza sifa zake. Siwezi kumaliza sifa zake, haziishi. Ukianza asubuhi mpaka jioni huwezi kuzimaliza. Ndio maana utakuta mtu atakiwa anaomba hapa analia anatoa mafuafu. Usimshangae mwana wa Mungu. Anajua Yesu alikomtoa na alipomfikisha na anakotarajia kumpeleka. Amina na wana wa Mungu. Amina darasa. Darasa moto. Kanisa moto. Tumshangilie Bwana Yesu. Lakini kama hutapata muda kutafakari kukumbuka Yesu alikokutoa, ukaja tu kuja tu umekuja kanisani, utakuja kwa mkumbo na utatoka kama ulivyorudi, utatoka kama ulivyoingia na utarudi kama ulivyotoka. Amina mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kama mtoto wa kimwili anaweza kuwa hawezi kumtiba mzazi wake na mzazi wake hawezi kumpatia vitu vya thamani, na sisi kwa kiroho ni hivyo hivyo. Ibada inaanza saa 9, unakuja saa 11. Kuna utii hapo? Eti wana wa Mungu. Kuna maombi ya kufunga masaa 12 siku 7. Unasema mimi kwa kweli, wakisema waliofunga unaonyesha mkono. Lakini kumbe kweli hujafunga. Kuna muda lazima tujijue kama kanisa, nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati zipi? Hizi nyakati ni za kuchangamka binafsi binafsi. Usimwangalie jirani wa upande wako wa kushoto wala kulia. Huu ni wakati wa kutengeneza na Bwana. Tena nyinyi mmepata neema, mna watumishi hapa wameshaenda mpaka huko wamerudi. Kuna watu wako wanapapasa papasa tu hawajui. Lakini nyinyi mmefunuliwa mafunuo makubwa. Kanisa hili nyinyi mna upendeleo. Amina na Mungu. Amina wateule wa Bwana. Mna upendeleo sana. Kuna watu hawajapata watu wa design hii. Wabeba mafuta design hii. Nyinyi ni watu wa thamani mbele za Mungu. Hebu pia muendelee kuwaombea, kwa sababu msipowaombea watumishi vita vyao ni vikali. Kumbuka wamerudi, anasema baba amerudi jana. Jana wamerudi. Wamepata muda wa kuomba. Labda kumshukuru tu Mungu, leo ni ibada. Nataka wapo ibadani. Sasa nyinyi kama hamtaweza kumuombea, nani ataweza kumuombea? Na kazi ya Mungu itasonga mbele. Kumbuka wana mishale hawa, wanarushiwa mishale, wana mashambulizi hawa. Kama unavyoshambulia hawa ni zaidi. Hivi ni wangapi hapa watendakazi? Watendakazi inamaanisha waliookoka muda ni watendakazi hapa kanisani. Watendakazi yani sio mmeokoka juzi, yani mtendakazi hapa kanisani. Wangapi tu si watendakazi? Sisi sote watendakazi. Kuna mgeni hapa? Sote ni darasa kama ni watendakazi wengi. Wengi ni watendakazi. Sasa nataka niwaibie siri moja. Kama wewe ni mtendakazi wa kanisa hili, cha kwanza kabisa, mjitahidi watendakazi kama watendakazi. Sijajua kama mna maombi ya kumwombea mtumishi wa Mungu, lakini jitahidini kama watendakazi wa kanisa kutenga saa moja kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amina wana Mungu. Kama ibada inaanza saa 10, tunaanza saa ngapi hapa? Saa 10:30. Basi jitahidini saa 9:30 mwe mmefika. Saa 10, saa 9:30 mpaka saa 10 mwe mmeshamaliza maombi ya kumwombea mtumishi wa Mungu na kuombea ibada ya leo, kama ni ya leo, kama ni ya kesho, siku hiyo. Kwa sababu huyo saa 10:30 mpaka saa 11 si ndio kwa kusifu na kuabudu eh? Hawa watu waombeeni. Hawa watu waombeeni. Mkakati wa shetani kwanza, nasema katika sitapigana na mkubwa wala mdogo, ila mfalme wa Israeli. Kwa nafikiri mfalme wa Israeli ni nani? Ni mchungaji kwa sasa hivi. Hatapigana na wewe wala mimi. Kusimama kwangu mimi ni madhabahu ya mchungaji. Kusimama kwako wewe, wanaangalia madhabahu mchungaji wako kasimamaje. Vita itakapokuja kwako mishale, wakimshinda hiyo ndio inakuja kwako. Lakini akisimama imara mtumishi wa Mungu, inapushiwa yule akiwa anakuombea wewe. Sasa wewe anakuombea, yeye haombewi. Atapona? Atapona wana wa Mungu? Atapona wateule? Darasa moto. Darasa hai. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Mnanijibu kwa sauti zenu, hatapona. Kama atapona atapona, kama hatapona hatapona. Kwa hiyo nataka tuangalie kitu kimoja hapa. Tunapomheshimu Mungu ni kuitenda kazi yake. Tuitende kazi yake madam ni mchana, maana wakati waja ambapo hakuna mtu ataweza kuitenda. Kanisa likinyakuliwa, hizi Biblia tutaziacha tu. Mimi hata kwangu kibaki, uchukue tutakayebaki. Yaani ukibaki hujaenda, uchukue tu Biblia yako nakuachia, kwa sababu havitakuwa na thamani. Anasema tutende kazi madamu ni mchana, maana usiku waja. Tumepewa neema sasa hivi, tukimbie. Shetani huko kuzimu anasema nina muda, tuna dakika 5 tu. Lakini sisi wateule tunajua Yesu bado yuko mbali, hayuko mbali. Yesu yuko karibu kuliko tunavyodhania. Ni lazima tujitii kusikia sauti ya Mungu anayosema nasi watumishi wa Bwana. Kama heshima ya Mungu tunamheshimu ni kutii sheria zake. Wamekwambia kuvaa nguo fupi ni dhambi, usivae nguo fupi. Wamekwambia usisuke nywele, sio uvae kilema ndani umesuka unasema mpaka Roho aseme. Neno ni hili na amina na kweli. Roho anaweza muda mwingine asiseme na wewe. Unajua Roho sio machafuko eh? Mimi nasemaga Musa alikuwa ni mtii sana. Alikuwa na hekima sana. Musa alipoambiwa na mkwe wake Yesu kwamba Musa, wateue hii kazi utaiweza peke yako. Wateue hawa watu waweke mafungu mafungu, ikishindikana kule ndio walete kwako. Musa angemwambia yule mkwe kwamba Bwana baba, mimi nakuomba radhi. Mimi kwa sababu Mungu anasema na mimi, acha Mungu aseme na mimi tu. Mimi siwezi kukusikiliza wewe. Lakini Musa alifanya hivyo? Alimsikiliza yule. Na Mungu akaona utii wa Musa. Mungu anaweza asikutumie akamtumia mtu mwingine. Mungu anawatumia watumishi wa Mungu hawa. Hebu tusikilize yeye anayotutumia. Yaani sisi walokole ni kitu kimoja, utii. Hakuna watu wakaidi kama walokole. Kwenye yani gari kama lina zamani, wakati zamani hapa magari tulikuwa tunapandiaga Ubungo. Mtu anatoka kwake huko Bunju anaenda kulala Ubungo ili asichelewe. Lakini ukimwambia kuhusu habari ya kanisani, huyo atakwambia alikuja mgeni, nilikuwa namsubiria. Lakini angekuwa mtu anakuja amekata tiketi ya kwenda Kigoma, asingeenda. Magari tukikata tiketi tunawahi stendi. Amina wana Mungu. Kwenye vikoba ndio usiseme kabisa najua kuna pointi 5,000 ya atalipa. Yaani kwenye vikoba, siku ya vikoba yuko tu hapa. Mwanamke tena sasa kina mama Mungu atusaidie. Yuko hapa tuna gauni lake mkoba alifunga zipu. Yuko hapa. Mama nini siba? Hey, mwenzangu leo si ibada ya mama. Ah, subiri kwanza. Wewe mama nani? Kamwambie mama, mwambie kiongozi wa mama. Mimi na mali naenda. Unaenda? Hey, usimwambie sasa naenda Kigoma. Lakini usiende kumwambia, umesikia? Haya. Yule mama hataenda kumwambia, lakini Yesu hajakuona. Aliyekuita ni yule mama, ni Yesu. Tukishajitia nidhamu kwamba ninapofanya hili jambo Mungu wangu ananiona, baba yangu ananiona, heshima yake itakuwa wapi kwangu? Lazima nimtii. Yaani ukishamtii hivi vyote automatic vinakuja. Ukimtii Mungu hata kama unafanya biashara, ikifika muda wa biashara yako ni saa 10 ibada, funga mapema. Mimi nilikuwa napika keki hizi za maharusi na kupamba. Walikuwa wananijua. Wanakwambia mama Willy, ikifika Ijumaa, mimi mtu asiniletee tena Jumamosi. Ikifika Ijumaa mwisho. Maana Jumamosi mimi nina kazi, nifunge duka langu mapema, nifanye mishemishe zangu za kufanyaje? Za kuandaa ibada yangu ya kesho. Atakapokuja kunileta, yani nilikuwa muda mwingine uone shetani nakuwa na shida haswa. Mtu ndo anakuambia, mama Willy tumekaa kwenye kikao kule, tumeona tutengeneze keki kila 500,000. Nawaza. Nilikuwa na shida hapo ya hela. Nitatengeneza keki au nitafanyaje? Lakini kwa sababu nilikuwa nimeshajitia nidhamu, namwambia ndugu yangu katafute mtu mwingine. Mimi kwa leo, kesho Jumamosi na Jumapili sifanyi kazi. Hiyo kazi sifanyi, peleka tu kwa mtu mwingine. Nilikuwa nakataa kwa staili hiyo. Na nilikuwa sifanyi kweli sifanyi. Nilikuwa naacha, lakini Mungu hakunipungukia. Ikifika Jumatatu napata mpaka zingine nazikataa. Amina mwana wa Mungu. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu inatoka kwa Mungu. Ukiandaa kwamba mimi nitakuwa mtu fulani kwenye utumishi, unakuwa vile kwa sababu wewe mwenyewe umejiandaa, Mungu anakuja kutimiliza tu. Amina mwana wa Mungu. Amina wateule. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amina. Lazima tujitie nidhamu na discipline kuhusu utumishi. Shetani ametujanjia, tumeacha mapambo, tuko kwenye njia ya utakatifu. Lakini vitu vidogo vidogo vitatuzuilia mbingu. Vitu vidogo tu. Kutokuheshimu watumishi wa Bwana, kutokutii, masengenyo, chuki, madeni na vitu vinginevyo. Hivi ni vitu vya kuviangalia sana kwa nyakati tulizokuwa nazo. Ni vitu vya kulala, unalala. Kuna mnyama gani analala jicho moja liko wazi? Ndugu gani analala jicho moja liko wazi?
Kuna mnyama fulani huwa analala jicho moja liko wazi, na sisi walokole tunataka tulale jicho moja linaangalia, jicho moja liko wazi. Usikubali tuvutwe. Kanisa sasa hivi liko nyakati za kuvutwa na dunia kuliko tunavyodhania. Tuko nyakati ngumu kuliko tunavyodhania. Tuko nyakati za hatari kuliko tunavyodhania. Hasa ambao tunaharibu kanisa la Mungu ni wanawake. Wanawake, kwa sababu Biblia inasema tutamponda ibilisi kichwa, atatuponda kisigino. Na anatuponda kisigino. Hivi mtu ukiponda kisigino si unaishi? Lakini ukiponda kichwa unaishi? Alijua sisi tukimponda shetani kichwa hataishi. Lakini sisi tukiponda kisigino tutachechemea tukapanda bodaboda tukaja kanisani. Kwa sababu sasa yeye anajua tunamponda kichwa, ndio maana anatujanjia. Hakuna watu wanaoharibu kanisa kama wanawake. Hakuna watu wanaharibu patakatifu pa Mungu kama wanawake. Yaani wanawake wanachotaka hata waje kanisani na nguo, waje uchi. Wa kwanza kuvaa nguo fupi mwanamke. Unataka nini? Si utembee uchi? Si unaona kama hivi? Ukimwambia kae kama hivi hataki. Kesho utamkuta yuko hapa. Sasa hivi imekuja vigauni virefu mpaka huko kama gauni langu. Lakini vinaangaza. Nguo ya ndani inaonekana. Na mtu aliyeokoka naye utakuta anaenda kununua gauni kama hilo. Lazima jicho lako moja lisinzie lingine liangalie kwamba gauni refu kama hili, kwa nini lining yake ya ndani iwe fupi? Usilichukue. Amina mwana wa Mungu. Usilichukue. Nguo yenye mikono mifupi ukifanya hivi, unamwabudu Mungu wako kokote kunaonekana. Usivae. Amina watu mteule wa Bwana. Kuna Biblia inasema hivi, dunia ikienda huku sisi twende huku. Tusienende kama watu wa ulimwengu. Yaani mlokole kwa asilimia kubwa lazima uwe mshamba. Kwa asilimia kubwa lazima uwe mshamba. Amina darasa. Amina wana wa Mungu. Usipokubali kuwa mshamba, hata ufunge kilemba kwa staili yote, wala heshima babako hutaitendea kazi. Lakini kama heshima baba, lazima uwe mshamba. Yaani Biblia inasema katika Waebrania 11 ni watu waliokataliwa. Hebu tuangalie Waebrania 11. Ni watu waliokataliwa, watu ambao dunia iliwakataa. Lakini wewe unataka na mwana wa Mungu, dunia isikukatae. Dunia iende na wewe uende. Waebrania 11 mstari wa tutaanza 16, lakini ukipata neema nyumbani tutasoma Waebrania yote. Nitasoma kwa haraka. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafungo na kwa kutiwa magerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa na misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, walitendwa mabaya, wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima, katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hawa wote wakisha kushuhudiwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Unaelewa wana wa Mungu? Mmeelewa vizuri hiyo Waebrania? Hawa watu walivaa ngozi. Kwani nafikiri kipindi kile kulikuwepogi hakuna mavazi? Eti wana wa Mungu, enzi hizo kulikuwa hakuna mavazi? Wateule wa Bwana, enzi hizo kulikuwa hakuna mavazi? Kwani kama kulikuwa kuna mavazi, kwani Yezebeli alijipamba? Eti mama, si kulikuwa kuna mavazi? Kulikuwepo, mavazi yalikuwepo. Ndio maana iliandikwa kujistiri kwamba vitu hivyo vilikuwepo, makahaba walikuwepo toka mwanzo. Hakuna jipya chini ya jua. Hivi vitu vyote vilikuwepo. Wenzetu walivaa ngozi, hawakuwa na shida. Wao walitarajia kitu kikubwa, walitarajia. Ndio maana kanisa la kwanza lilikuwa linaokoka kufa. Hawakuwa wanaokoka kuishi duniani. Wao walikuwa wanaokoka kufa kwenda mbinguni. Kanisa la sasa hivi tuko chotara kama kuko sasa hivi. Tunaokoka duniani, tunaokoka kwenda mbinguni. Sasa kuku chotara, sijui mnamjua hata kikija kideri. Huwa anabaki salama?
Hapana.
Watoto wa Bwana, kuku chotara anabaki salama? Kuku chotara anabaki salama. Broiler anabaki salama. Kila siku broiler ukifuga una pressure nyumbani. Lakini kuku wa kienyeji anajihangaikia huko anarudi. Akuma mdondo ukimpa mwalovera anaishi. Amina wana wa Mungu. Wenzetu hao waliishi, yani walikuwa wanaokoka. Walikuwa wanaambia kabisa matendo ya mitume watumishi kwamba unaokoka, kumbuka. Wanaona mitume wanakufa. Wakina Stefano, ukiangalia huko, wakina Stefano walikuwa Stefano anasema naona mbingu inafunguka. Anasema Bwana usihesabie dhambi hii. Anamwambia Bwana asiweza. Aliuona utukufu wa Mungu. Hakuona kupigwa ni kitu, hakuona shida ni kitu, hakuona maisha ya tabu ni kitu, magonjwa na adha ni kitu. Alitazamia mbingu akaona, akasema nimeona mbingu imefunguka. Amina wana Mungu. Lakini sisi uokovu wa siku hizi, uokovu wa chotara, ukilala njaa unasema Yesu mwenyewe yuko wapi? Yesu atakuwepo, yupo. Biblia inasema watakatifu walioko duniani wanaopendezwa nao. Kama utaitafuta mbingu, wapo watu wanatafuta mbingu wote. Wapo watu wanaitafuta mbingu, mimi mwenyewe nikiwemo. Tena Mungu akubariki sana mama na ushuhuda wako, ulinisaidia. Nilienda kutoa makorokoro, nikaenda kuwafuata mpaka watu walikuwa walinipaga nguo miaka 13 iliyopita. Nikapeleka. Na wale watu wakasema tumejifunza kupitia wewe. Nikawaambia ni dhambi. Kwa kweli toka nilipokuja hapa mama, nimetoka hatua. Kwa sababu Mungu anatuacha walokole hatufi. Ili kila linapokuja neno usikie na ubadilike. Ukuta walokole wanakufa ovyo ovyo. Tunalindwa na Mungu. Na anasema hapendi hata mmoja apotee, bali kila mmoja irudie toba. Kwa hiyo kama wenzetu hawa walikatwa vichwa, wanawake hawa ukisoma huku utaangalia, wanawake hawa walivaa ngozi ya sasa hivi ukiambia, yani kinachotushinda walokole na walokole hasa wa Tanzania, utakatifu tu ndio kinachotushinda. Yaani wangekwambia wewe ukakae Sudani, ukahubiri huko Kongo. Mimi nina mwanafunzi wa Kongo, namfundisha kwa njia ya WhatsApp. Tena yuko Goma. Ananiambia mwalimu, huwezi amini. Huku ni risasi muda wote. Huku yani hatuna, yani ni risasi, hatuna furaha. Hivi mwalimu, mimi hapa nilipo tunajificha ndani. Mtu mwenye pesa ana pesa na magari, huyo baba. Na alikuwa Muislamu. Ananiambia mwalimu, nimekuja Tanzania mko hivi. Kwa hiyo Tanzania kitawashinda utakatifu tu. Aliniumiza sana moyo wangu. Aliutachi sana moyo wangu. Kwamba wewe ukiambia na mchungaji kwamba uvae nguo ndefu, unaona usogeze kidogo kiatu kionekane. Utakatifu tu ndio kinatushinda, hasa wakina mama. Hasa wamama wenzangu ndio tatizo. Ukiwa huko kanisani umevaa nguo ndefu sana. Ukiwa nyumbani unatoka kifua wazi mbele ya watoto wako wa kiume na wa kike. Yaani utakatifu sio kanisani tu, mpaka tunakoishi. Usikubali watoto wako wakauona mwili wako. Usikubali unapoenda bafuni, vaa nguo yako, nenda tena dera lako na gauni lako hilo vaa, kabadilishie kule. Vaa basi kitenge weke na huku juu. Lakini mtu utasikia nikiwa nyumbani, kwa sababu sisi wanawake tunalindwa sana na malaika. Hatufuniki nywele tu kwa bahati mbaya, maana malaika wako muda wote kusema na sisi. Amina wana wa Mungu. Wako muda wote kutuhudumia. Amina. Sisi wanawake tumepewa kazi na Mungu, kuitenda kazi na Mungu. Tena anatupenda sana. Kwa sababu vitu vingi ametufunua kwetu. Yule ambaye tunamponda kichwa kwa sababu amejua kazi Mungu aliyotupa kwetu, ndio maana anatuhangaisha. Sasa kwa nini tuhangaike? Lazima tuzijue, tusikose kuzijua fikra zake. Kwamba unapokuwa kanisani, mtu wa kwanza masengenyo ni mwanamke. Mtu wa kwanza mwombaji ni mwanamke. Unaona hapo hivyo vitu? Lazima tubadilike wana wa Mungu. Tunapoitaka mbingu, ndio maana Mungu ameuliza, kama mimi ni baba yenu, heshima yake iko wapi? Hatuwahi ibadani, hatutaki kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Ili kanisa linatakiwa kila wakati, ili kanisa, nyinyi binafsi watenda kazi, muwe na programu yenu ambayo mmeongeza baada ya miezi miwili au mwezi, mmewaleta watu wangapi kwa Yesu. Lazima muwe na programu hiyo. Bwana akinipa neema, baba unipe darasa la watenda kazi. Na kuomba na mama mje mnipe darasa la watenda kazi. Kwa muda huu mimi ni mfupi sana. Mimi naweza kusimama masaa 5 bila kuchoka kufundisha. Ninatamani sana kwa hiki nilichokipata kuwapa wenzangu. Tujue jinsi gani ya kuitenda kazi ya Bwana wakati huu wa mwisho. Tujue kuziteka baraka za ufalme wa Mungu wakati huu wa mwisho. Sisi sio watu wa kulia, wana wa Mungu, tukizishika ahadi za baba yetu. Sisi zinakuja tu kama maji. Lakini mtoto mtii, hata Yusufu alikuwa anashonewa na babake kwa sababu babake alimuona ni mtii kuliko wengine. Walioko watii hapa wananielewa. Ukimtii Mungu baraka zipo. Lakini tusipomtii ndio utakuta tunaona walokole tuna magonjwa, walokole tunakabwa, walokole tuna, hatusemi wasije, wanakuja na tutapambana nao. Lakini vitu vingine automatic Mungu anatushindia. Ndio maana utakuta ukiona maafisa, wale maafisa wanapata wana vyeo kutokana na utumishi wao. Kama serikalini hivyo, hata kwa ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Ukitenda kazi kubwa ya Mungu ndio vyeo vyako vinapopanda katika ulimwengu wa roho. Hakuna cheo kinachokuja kirahisi rahisi. Cheo ni kukipambania, utumishi ni kupambania.
Usifikiri mpaka mtu anakuwa mchungaji kama vile ni lele mama. Hakuna lele mama. Usifikiri kama mama mchungaji ni mama mchungaji lele mama. Hakuna lele mama. Wamama wakikaa vibaya wamwangalie mama mchungaji. Wababa wakikaa vibaya wanaangalia kanisa. Kanisa ikikaa vibaya wanaangalia mchungaji. Maana anasema nitawapiga kondoo, nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Watatawanyika. Kwa hiyo wewe katika kanisa la Mungu, nisiende mbali. Wewe uwe msaada. Akikuona mtumishi wa Mungu ajivunie wewe. Amina mwana wa Mungu. Ajivunie wewe. Kazi hata akiondoka aseme nimeacha watu wangu pale. Najua kazi itasonga mbele. Yuko fulani pale nimeweka mzee wa kanisa. Sio wewe mzee wa kanisa ndio wa kwanza wakija watoto wachanga kiroho wewe ndio wa kuwarudisha nyuma. Kwamba hizo mtaweza? Mashetani hapo mtaweza? Magauni marefu hayo, vilemba hivyo, mtaweza? Mimi mwenyewe nipo tu hapa kwa sababu mchungaji ameweka mzee wa kanisa. Yaani la sivyo mimi ningeondoka. Kumbuka hizo roho Yesu kaziokoa. Ipo siku utazitolea hesabu. Asilimia kubwa sana mimi nimeona katika uongozi. Wengi wanaoharibu watoto wachanga. Ukiona watoto wachanga kiroho hawakui, hawasimami, chunguza uongozi wako uliokuwa nao. Asilimia kubwa sana ni viongozi ndio wanaoua watoto wachanga kiroho. Kwa maneno, kwa matendo yao wanakuwa sio barua kwenye kanisa. Wanakuwa sio barua kwenye kazi ya Mungu. Utakuta yeye ndo aongea maneno mazuri ya kumjenga yule mtoto mchanga aliyekuja kwenye wokovu. Yeye ndo anakuwa wa kwanza kumuua mtoto mchanga. Ndio maana kama viongozi, baba nipe semina ya viongozi. Nitakuja hata kunipa wiki. Nitakuja. Yaani nawatamani nyinyi viongozi. Na wako juu yenu viongozi. Siku hiyo mtaondoka hapa, wenye kulia mtalia. Hakuna watu wanachezea kazi ya Mungu kama viongozi. Mimi mwenyewe nikiwemo. Watu hatari viongozi. Anaweza kuokoka mtoto mchanga kile Mungu kamuokoa kamleta mtoaji. Lakini wa kwanza kiongozi. Mimi mwenyewe nilikuwa natoa sana. Unatoa sana wewe? Mimi mwenyewe nilikuwa natoa sana. Mwangalie sana mchungaji. Mchungaji anapenda sana pesa. Hakuna kazi ya Mungu sio inaenda bila pesa. Hizi kazi mnakaa hivi tunaona mafeni manini yanatendeka, wanaoumizwa vichwa ni wale akina Musa, sio akina Kora. Kora kazi zao ni kuarubuni watu, lakini Kora alibaki salama, alimezwa. Ninakutia moyo mwana wa Mungu katika nyumba ya Bwana, usio Kora katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amina mwana wa Mungu. Anapokuja mtu hapa kaokoka, mshirikiane naye. Muweze jinsi gani ya kumfundisha mafundisho ya kusimama katika wokovu. Anakuja ameokoka, amewakwa. Amewakwa kama vile ulivyokuwa anawakwa kina Priscilla kwenye Biblia inasema. Amewakwa. Anamtaka kumtumikia Mungu. Anakuta sasa mtu uliyempa kumsimamia kiongozi wake wa zoni, sijui wa seli, sijui wa nyumba nini. Yeye ndio wa kwanza na akiwa hapo kanisani, oh, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja. Kanisa letu ni zuri, tunapenda wageni, tunapenda sana wageni. Hapa tu injili ya kweli sio goshiwa. Kambi la Waebrania hili. Akimsindikiza kule anaondoka naye, ndugu yangu, ujipange. Ujipange. Ujipange haswa, maana hapa tunapoongea hapa, mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe, nimetoa sana mpaka nimeishiwa. Hapa sasa mimi ninachotaka tu, kwa sababu siwezi kuondoka kanisa hili. Hapo umemjenga yule mtu, umembomoa. Yeye yuko salama yule mtu? Wewe uko salama? Yesu akiangalia mbinguni anakuona uko salama. Yaani Biblia inasema kitendo cha kumkwaza japo mdogo huyu kumrudisha nyuma. Huyu usangiwe juu ufunge kwenye kilindi cha bahari. Yaani maana kilindi cha bahari kwenye kiti cha enzi cha shetani kuzimu. Choka kutenda kazi ya Mungu ni heri uondoke uachie watu wafanye kazi. Amina wana Mungu. Uzuri kama ni nyote mmesema ni wenyeji. Asante Roho Mtakatifu hapa bana malizia hapa. Yaani watenda kazi, ukijiona wewe kazi kukaa nyumbani mwa Bwana kumeshindwa na kazi ya Bwana inaendelea huwezi kuifanya, ondoka. Kung'uta mavumbi, ondoka. Acha wanaokuja kuitenda kazi ya Bwana waitende kazi ya Bwana. Amina wana Mungu. Mizigo inakuwa mizito sana. Mimi jamani nimetumika chini ya watumishi. Ninajua hii kazi ni ngumu. Kwa sababu sio kusema kutumika kwa kiongozi. Yaani kama ninavyowaambia kwamba mimi ni mwalimu. Nimeona kwenye ualimu ninaopitia jinsi ambavyo watu unashirikishana nao mawazo, wanakushirikisha kama mwalimu, wanakushirikisha. Sasa unakutana mtu anakuja kusimulia, mwalimu, kiongozi, kuna mtu amenifanya hivi na hivi na hivi. Ukiangalia ni kiongozi. Kwamba kiongozi amlee huyu mtoto. Huyu mtoto tunapolielewa kuwalea watoto kama mtoto mdogo, kuna jinsi ya kumlea mtoto mchanga kiroho. Ndio maana hata watoto wetu wa kuwazaa, hauwezi siku kwanza umetoka naye hospitali unampa uji, inawezekana? Kuna maziwa, Kuna uji wa kuchuja, unakuja mpaka anafika hatua anakula chakula kigumu. Amina. Na hata watoto wachanga tu amekuja na nguo yake hapa, nenda naye taratibu. Mfundishe kwamba hii nguo mwanangu, afadhali na nguo moja, lakini vaa nguo ya hivi ya hivi ya hivi. Tunapokuwa sisi kama watendakazi, watoto wa Mungu, heshima ya Mungu wetu iko wapi? Ni pale ambapo tutajistiri sisi, wale wanaokuja watatuangalia sisi. Mienendo yetu, usemi wetu, maisha wetu, wokovu wetu. Tufanane na Kristo na wale watafanana na sisi. Hawataweza kwenda njia hiyo tofauti. Hawataweza. Ndio maana tukitaka kumjua binti, mtoto, kijana, nyumba, mwangalie mzazi. Utajua watoto wa design gani. Ndio maana nimesema nimekuja hapa, nimefurahi kusifu na kuabudu kwenu kumenifurahisha. Mnasifu vizuri sana. Mnaabudu vizuri. Nikajisikia niko uweponi. Nikajisikia niko nimefika mbinguni, nimefurahi sana. Mnaabudu vizuri sana. Msiache kuzitumia tenzi. Tenzi ni nzuri sana, zina uwepo wa Mungu kuliko hao mambo ya dunia. Mimi kwangu wanangu naambia sasa hivi, msiniweke, yani mtu hata kama anaimba anabubujika, mimi hata kama anabubujika jamani, nyimbo akishaanza kuweka tena yale makorokoro siku hizi yameshani waza. Yaani naonaga kama hata habubujiki. Mnaimba tenzi, mshukuru. Mmepata mama bora, mmepata waimbaji, imba na wewe unayeimba tumika kama mtumwa usio na faida. Tatizo ni kwamba walokole tunajiweka mtu Mungu amekupa sauti, ukiimba unajiona wewe ni bora. Hakuna bora mwana wa Mungu. Hata bomba unaliona bomba sio maji, sio yako kama ni ya Dasco. Madasa kata maji. Katoe maji kwenye bomba kama utakuta. Umewekewa kipawa na Yesu tu. Wewe sio bora. Amina mwana Mungu. Yesu akitoa yale maji kwako, utabaki bomba tu, tunaweza kung'oa kukuuza scrap. Lakini hakuna watu wanaichezea kazi ya Mungu kama wenye vipawa.